Akikamata mpira ndio unajua hii hatari. Akiporwa mpira kumekufa kote.
Ehe.
Sasa wewe unakuja kusema eti Yanga amecheza mpira mbovu. Na mtu yote anayekwambia Yanga mbovu huyo haujui mpira.
Mtu yoyote?
Anayekwambia Yanga mbovu haujui mpira.
Mashabiki wa Simba kwa hiyo hawajui mpira.
Ndio nakwambia, na ndio wanaoleta shida. Ukiwaambia ukweli hawataki. Ndio nakwambia ukweli, ukiwaambia ukweli hawataki. Sisi tunakwenda kwa muhemko kwa sababu timu inapata matokeo.
Ndio.
Lakini siku ikifungwa tu tunaanza kutafutana. Nani mchawi, nani mbaya? Nani mchawi, nani mbaya?
Simba Sports.
Timu yetu sisi wanasema tumejipata. Mimi nakwambia bado. Mimi mwenyewe ninayeumia na timu yangu nakwambia bado hatujajipata.
Simba Sports.
Tutulie kwanza.
Simba Sports bado haijajipata.
Hii Simba Sports.
Hii Simba ya Libasa ingie.
Huu msajili tumefanya usajili gani?
Dirisha dogo.
Sasa wewe ndio unaweza ukasema umejipata. Yanga wana spirit ya muda mrefu zaidi ya miaka 2 au 3.
Swadakta.
Anajua kabisa nikiiweka pale Mazingeli anaichukulia wapi.
Ehe.
Kuna mpira mmoja ulipigwa juzi na Azam wanacheza. Akamwambia umeiweka vibaya, ulikuwa uniwekee pale.
Ehe.
Pacome anamwambia Dube, umeiweka vibaya hii na ilipita nyuma, kaambia ungeweka pale. Hata unategemea kungetokea nini? Kuna mtu mmoja wa Simba anasema yule Dube kenda kujigongesha kwa yule nani Mafosos Mandosa sijui.
Fortes Mandoza.
Yaani nikajua kwa kwamba penye ukweli ongea ukweli. Pasipokuwa na ukweli usiongee, au kama unaona ukiongea ukweli unamnufaisha Yanga basi kaa kimya. Dunia yote imeona.
Ndio.
Festus Mandosa kenda kucheza miguu ya Dube, we leo unasema sio penalti.
Alicheza miguu ya Dube.
Sasa kumbe Dube katani. Dube kaugonga mpira na kwenda safari. Yule mtu anasema mpira ule kaucheza beki. Nikasema subhanallah. Mwenyezi Mungu tunusuru na haya. Yote hiyo ni kwa sababu unataka timu yako ifanye vizuri. Timu inafanya vizuri ikiwa imeandaliwa. Kila siku hili mimi nakwambia, mimi ndio mtu wa kwanza kuisifia Simba.
Ndio.
KMC tunacheza mechi ya kirafiki na Hilali Mdumani.
Nakumbuka hiyo.
Unakumbuka?
Sare 1-1.
Sare 1-1, nikawaambia timu tayari hiyo imeiva.
Swadakta.
Timu ilishia wapi? Na ni kwa sababu ya ubovu wa viongozi wa Simba, matokeo yake wakaenda kuipeleka timu Zanzibar, tunakosa ubingwa. Sasa hivi sisi tungekuwa mabingwa, tungecheza kwa Mkapa, wale Waarabu wasingetoka, walikuwa wanakula tatu ambazo tayari mimi nilikuwa nishaziona. Kule walitufunga goli 2. Wallahi mimi nakwambia, na ndio maana nikawaambia hivi, mimi siendi Zanzibar.
Ndio.
Timu haiwezi kurudi na ukombe wala na chochote na wala na ushindi.
Kweli?
Naenda kutafuta nini? Wewe unaniona mimi viwanjani?
Sikuoni.
Kwa nini unioni? Kwa sababu bado timu yangu haijanipa spirit inayoitaka mimi.
Tuulizane.
Kwani ile timu mbona nilikuwa nakwenda viwanjani? Ile timu iliyofika finali nilikuwa nakwenda viwanjani. Kwa nini hii siendi?
Nakumbuka.
Bado haina matokeo ya kweli.
Nakumbuka. Hii Simba.
Paka mwage vimiminika.
Simba inamwaga?
Vimiminika ndio mnaenda kushinda. Sasa na wenyewe wenye viwanja wamesema atakayekamatwa Lupango. Haya. Kwa hiyo nyinyi hamwezi kushinda mpaka mwage vimiminika.
Sasa
Ukiwaambia ukweli watu wa Simba wanakwambia unaua.
wanamwaga Simba, wanamwaga Young Africans.
Young Africa ni lini umewaona wanamwaga?
Mechi ya Azamu ile
Mechi ya Azamu walimwaga nini? Achana na maneno ya kinafiki, achana na maneno ya uongo.
alizungumza CEO Popat, lakini
Hivi mimi ngoja nikuulize, huyo Popat mwenyewe Yanga yule. Huyo Popat mwenyewe Yanga. Hasa anaongea vitu gani?
Alisema mnalalamika kule vyumbani kwenu na kwetu pia kule vile vile kunanuka.
Hata Zanzibar walisema Yanga wametoboa madirisha. Matokeo yake wenye uwanja wenyewe Zanzibar wakasema hivi, yale matundu yalikuwa ya kamera, wakakatazwa kuweka matundu na wenye mpira wao wa duniani.
Ndio. Ndo hajazibiwa mpaka leo.
Yale matundu wakaziba plasta. Sasa wewe unaenda kubandua plasta unasema Yanga wametoboa. Ina maana walikuwa na skuluu wanatembea wanatoboa ukutani. Vitu vingine tusiharibu. Tunaiharibu. Yaani nakwambia ligi ya Tanzania tunaiharibu sisi wenyewe ikiongozwa na TFF. Umenielewa?
TFF wanaiharibu.
Sasa kwani aha, sawa.
Kwa namna gani hapo TFF wanaiharibu?
Unapomfungia hakimu anayetoa maamuzi alafu kinachofuata,
Unapomzuia?
unapomfungia hakimu anayetoa maamuzi kinachofuata, mwingine anakuja hakimu kwa nenda kahukumu ile kesi, kinachofuata lazima atahukumu kwa wasiwasi, na mimi nitafungiwa.
Aha.
Umenielewa? Sijui. Kwa mfano Alimnyope, ile mechi kaiharibu kwa sababu ya uoga.
Aha.
Nitajua na mimi nitafungiwa. Wewe chezesha, hata ukifungiwa utachoma mahindi. Mimi kila siku nasema utachoma mahindi, watoto watakula riziki. Kwa hiyo na TFF, wewe umempa mtu zamana ya kuchezesha mpira na ndio Pilato wa ile mechi, Si ndio?
Ndio. Mwamuzi wa kati.
Ehe, kila kitu umempa yeye. Sheria 17 azisimamie yeye. Amechezesha, kesho unaenda kumfungia. Wewe unategemea nini? Yule aliyechezesha ile mechi ya Yanga na Simba anaitwa nani? Anaitwa nani?
Mwenye mkuu.
Sio Mwenye Mkuu.
Sio.
Mwenye Mkuu angekuwepo Mwinchui. Mwinchui kachezesha ile mechi, si yeye peke yake. Sawa? Kama kashindwa unamfungia wa nini? Na wewe ndio umempa mamlaka. Unamfungia wa nini? Na maana wewe umeleta refa mbovu aje atuharibie mechi. Si umeona vitendo vyake? Kwa hiyo ulikuwa unajua kabisa nampeleka yule mbovu.
Ndio.
Ndio maana umemfungia. Kwa hiyo maamuzi yake hukuwa nayo sahihi wakati unampeleka wapi? Zanzibar. Kwa hiyo maamuzi yake angekuwa yako sahihi usingemfungia. Na ndio maana nakwambia wanaoharibu mpira wa Tanzania wao wenyewe wanaouongoza sasa hivi kwa kuwatisha marefari kila siku kuwafungia.
Sasa huwa shida inakuja wapi haswa?
Shida inakuja wapi? Shida inakuja wapi? Si mwemko wa matokeo. Usilazimishe mtu achukue ubingwa ikiwa bado hana uwezo wa kuchukua ubingwa.
Kwa hiyo Simba hana uwezo wa kuchukua ubingwa.
Mimi sijakwambia Simba. Nimekwambia usimlazimishe mtu achukue ubingwa wakati uwezo wa kuchukua ubingwa hana. Si hata Azamu. Kwani ile penalti sikabebwa Azamu?
Lakini Young Africans naye pia si alikata goli la Simba si likataliwa vile vile.
Na ndio maana nakwambiaje, mlituleteaje mtu mbovu wa kukataa magoli? Lile kalikataa goli halali, si ndio?
La Simba, Nakubaliana mimi na
La Simba, si ndio? Ni sawa, si ndio? Na hili goli mimi nililitolea ufafanuzi. Lilikuwa tayari lina makosa tangu nyuma. Na ndio maana kuna kipindi nilifanya contact, nikasema hivi, pale watu walikwenda wawili kwa linesman. Wa kwanza alikwenda Djigui Diarra.
Swadakta.
Wa pili alikwenda Mwalimu. Djigui Diarra alienda kwa madai ya nini? Kwa sababu vitendo vilikuwa vinaonekana. Djigui Diarra alikwenda kumlalamikia linesman kwa kwamba Selemani Mwalimu kaugusa mkono mpira na mkono. Ndio alichoenda kukidai. Hakwenda kudai goli. Sawa? Selemani Mwalimu kakimbia kwenda kudai goli. Sasa tuchambue hawa watu wawili. Nani mkweli? Je, mkweli Djigui Diarra, mkweli Selemani Mwalimu? Tafuta sasa hapo.
Tuchambue sasa.
Ndio na mimi nakuuliza tusaidiane. Mimi na wewe ndio tunaongea, kamera zinatumulika.
Sasa kwa mujibu wa
Mkweli, nisikilize vizuri. Mkweli ni yule aliyeona tukio la kwanza. Sasa tukio la kwanza lilifukiwa. Umenielewa?
Na mwamuzi wa
Na mwamuzi wa pembeni ambaye ni nani? Linesman.
Linesman.
Baada ya kuona kwa kwamba kaugusa ule mpira na Djigui Diarra kacheza, kaonyesha kwa kwamba naomba amani, yule kafanya kosa. Lakini linesman akaamua kupeperusha kibendera akatembea nao.
Kiko chini.
Kiko chini. Ina maana hiyo alilishalifuta lile kosa.
Kwa hiyo halikuwa kosa.
Halikuwa kosa.
Kwa mujibu wa linesman.
Alikuwa kwa mujibu wa linesman. Sasa goli limeingia twa. Linesman ananyosha kibendera cha nini? Sasa ndio anakwenda Djigui Diarra. Anakwenda kumwambia wewe, mimi nilikunyoshea mkono mapema kuhusiana na huyu kaugusa mpira. Selemani Mwalimu anasema mbona mimi nilikuwa niko clear? Mbona umeninyima goli? Sasa mimi ndo nakuuliza kati ya Selemani Mwalimu na Djigui Diarra nani mkweli? Hamwezi kujibu. Dahala. Mimi nakwambia ukweli. Jibu ndabaki nalo mimi mwenyewe moyoni.
Nani mkweli?
Nani mkweli?
Kwa wewe?
Kwa mimi nitabaki nalo moyoni.